Maseke Muguna kuondoka nayo sasa. Pascal Gaudence Tindo jaribu kuondoka kwenye msitu ule. Hii inawezekana nafasi nzuri. Shabani Idi Chilunda, Shabani Chilunda wanaweka kambani. Bao la kwanza kwa Azam Football Club, bao la kwanza kwa Azam Football Club. Shabani Idi Chilunda, Shabani Idi Chilunda anakwenda kuweka ndani ya kamba. Tazama mashabiki wao bado hawapoi kule. Dakika ya mwisho kabisa ya nyongeza kipindi cha kwanza, jitihada kubwa ambazo zikifanywa na Paul Gaudence. Tazama hiyo hapo, Shabani Idi Chilunda alikwenda kucheza na ukaenda kumaliziwa katika lango lile. Tazama kazi kubwa, lakini Paul Peter naye aliingilia mchezo ule katika ule mpira wa mwisho ambao amepiga Shabani Idi Chilunda. Tazama hiyo hapo, katokea defender. Mwamuzi asema chezeni Mbeya Kwanza, hakuna foul. Ebatigere Pesi Pomelelo Dube, hiyo hapo Idris Ilunga Mbombo, Idris Ilunga Mbombo anaukwamisha ndani ya kamba. Bao la pili kwa Azam Football Club, bao la pili katika kamba zile, mashabiki wa Azam Football Club kama kawa wa moto wakiwa wanashangilia bao la pili la Idris Ilunga Mbombo, kikosi cha Azam Football Club. Lakini leo anacheza na kuweka ndani ya kamba, pasi moja nzuri kweli kweli aliwekewa, akatokea mlinda mlango Amadi Kadedi akaukuta tu umekwenda tu katika zile kamba upande wake ule wa kushoto na kuandika bao la pili kwa Azam Football Club. Atafanya nini tena hapo? Idris Ilunga Mbombo hakuachi, atakuwa adhibu tu. Mabao ni mawili kwa Azam Football Club.